Mbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku amewataka viongozi wa makanisa kumwombea kinara wa Azimio Raila Odinga kabla tu ya kumshinikiza kukutana na Rais William Ruto. Akizungumza katika shule ya msingi ya Siakago katika hafla ya kutoa ufadhili wa masomo, Ruku ameyataka makanisa kumwombea Odinga kwa kile anachodai kuwa ili aelewe jinsi Kenya ni kubwa kuliko yoyote yule. Ruku amedai kuwa maandamano ya Odinga yamekuwa tishio hata kuathiri uchumi wa nchi.
Mheshimiwa Ruku ature ta nguru na ature mpungu.
Hii maneno ya maandamano kila siku, ati sasa Alhamisi na Jumatatu Nairobi haitawahi fanya kazi. Biashara mingi katika sekta ya tourism wamepoteza biashara kwa sasa. Mahoteli wamepoteza biashara kwa sababu wale ambao walikuwa wamebook kutoka nchi za ng'ambo wame cancel reservations juu wanafikiria Kenya iko vita, na hiyo vita inafanyika Alhamisi na Jumatatu. Na katika runinga za nchi za nje zinataka kuonyesha hiyo furugu inakaa ya kwamba hapa kwetu Kenya hakuna amani. Sasa tunapoteza pesa. Vile vijana ambao wameajiriwa katika mahoteli wanafutwa kazi juu ya mtu mmoja. Tunasema kama kanisa mnataka Raila na Ruto wakae chini, hiyo haitawezekana. Ile ambayo tunataka iwezekane ni nyinyi kanisa, na tunawaheshimu nyinyi, mkae chini na Raila mumwambie hiyo tabia ambayo amekuwa nayo kwa miaka kama 40 kwa sasa, awachane nayo, akome. Hii Kenya sio Kenya ya 1992. Hii Kenya sio Kenya ya 1982. Hii ni Kenya ambayo iko na watoto wadogo ambayo hata hawajui Moi alikuwa rais, ambao hata hawajui kama kulikuwa na mzee anaitwa Odinga Odinga, ambao hata hawajui kama kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Kenyatta, na hawataki kujua hiyo. Wanataka kujua maisha yao inakaa namna gani, na maisha yao itakaa vizuri kama uchumi wa nchi yetu unatengenezwa vizuri. Na tunajua Mheshimiwa Rais William Ruto ako na maono, ako na nguvu, ako na mipango ya kutengeneza hii uchumi ikae vizuri, ili hao watoto umeona wakiimba hapa wapate economy ambayo inafanya kazi vizuri. Raila Odinga has been a saboteur of the economy. He has sabotaged the economy of the Republic of Kenya for far too long. And we as elected leaders, we were sworn to defend the Constitution of the Republic of Kenya. And that is what we are going to do. Kenya as a government, Kenya is not a banana republic. And we are not going to allow Raila Odinga to make Kenya a banana republic. If need be, we request Raila to be arrested with immediate effect. Hiyo ndio maana kuna njera ya kuweka wakora kama Raila Odinga. Yes. Hatuwezi kuwa tunakuja kupatiana ambassador na mwingine anapanga vile kutakuwa na maandamano on Monday. Kwa nini asipange vile Kenya inaweza endelea vizuri? Kenya haiwezi endelea na maandamano. We have a constitution, a very liberal constitution compared to any other country in Africa. Let's follow this constitution. Let's defend this constitution in the right. All the rights of the people of Kenya are guaranteed in this constitution. Hiyo hautaitikia. Ndio.